Mjinga. Sasa mambo lazima myajue, ni mambo ya kawaida kabisa. 2015 waliteua wabunge wengine wa CCM, of course kwenye uwaziri kuwa mbunge au diwani sifa ni kujua kusoma na kuandika. Lakini ukishachaguliwa sasa, rais anaomba CV, vyeti. Huwezi kumchukua waziri ambaye ni darasa la 7 au form 4, katibu mkuu profesa. Inawezekana? Sasa lazima tujue unapochagua unaangalia mambo yalivyo. Kwa mambo ya maji, mambo ya barabara, tumeshakubaliana utaratibu namna ya kufanya. Na mimi nilishakuja nimeahidi hapa zahanati. Nilikuja siku moja hapa nadhani Kiterere, sio Turugeti, sio Kitenga kule. Daktari akawa anasimama, yule mwenyekiti mstaafu alikuwepo siku hiyo. Anasimama ananiambia hapa hakuna umeme. Kwa hiyo hata mama akitaka kujifungua amezidiwa, daktari anachukua tochi. Hata sora hakuna. Heche pale anasema Tarime vijijini amegeuza kama Ulaya. Mimi nikasema ngoja nikashuhudie kwa macho yangu, nisiwe na habari za kuambiwa. Ndio kaja hapo akasema umeme hamna kwenye kijiji, makao makuu ya kijiji kuna giza, na hospitali ambayo tunategemea operation ni tochi, anaweza kaacha hata kiwembe kwenye tumbo la mama ikamdhuru. Kwa mimi nilikuwa naomba haya mengine hatutumii nguvu sana kuyafanyia kazi. Na mimi nimezunguka kabla ya kuja kugombea kuomba nafasi, nikagundua kwamba mambo haya yanawezekana sana.
Chagueni CCM kwa ajili ya nini? Ninawaambia ukweli kwa sababu hapo wote tumekaa tunasema mimi nimetoka Nyamongo nimekuja mpaka hapa. Lakini nimekuja hapa kwa sababu tunafahamu kwamba tukimpata Mheshimiwa Waitara, Waziri Mkuu alikuja juzi Tarime akasema Mheshimiwa Waitara apigi hodi kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Akasema Mheshimiwa Waitara apigi hodi kwenye ofisi ya Rais. Sasa niambie, Heche ataanzia wapi kwenda kwa Waziri Mkuu? Heche ataanzia kwenda wapi kwa Mheshimiwa Rais? Na hata alikuja Nyamongo pale, baadaye angesema hata jamani Mheshimiwa Rais kwamba Nyamongo hapa tunatoa kila mwaka zaidi ya bilioni 4.8 kwenye ushuru wa huduma. Ninaomba Mheshimiwa Rais tufanye utaratibu mzuri kwamba hata pesa hizo wafikie watu wa Bumera. Hakuna. Lakini Mheshimiwa Waitara tulikuwa tunazungumza naye anasema kwamba hata pesa zinazotoka kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watu lazima yafike hata kwenye maeneo ya Bumera. Tugawane faida hii, tugawane rasilimali hii ya watu wote. Bumera msionekane mko wenyewe, lakini lazima mnapopata hata mgodi wa North Mara uchangie rasilimali ambazo zinapatikana na kote hata watu wa Bumera wanufaike na kitu kinachopatikana. Pigeni Mheshimiwa Waitara kwa sababu ana mawazo mazuri. Niwashukuru sana kunipatia nafasi, lakini niwaombe tarehe 28 mwezi wa 10 msifanye nini? Makosa. Twende tumchague Mheshimiwa Rais Magufuli, tumchague Mheshimiwa Waitara na tumchague Mheshimiwa Desi. CCM oye!
Sasa nachotaka kuambia ndugu zangu, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu saa 12 asubuhi muondoke mwende kufanya hii kazi ya kumchagua Magufuli. Yeye ni jembe la taifa, ndiye anayekemea kila kitu, hata korona anaikemea inakwisha. Yule mzee ni mwenzetu, ni mwenzenu, ni mtu anayetetea maskini, na yeye amemchagua Mwita Waitara kama naibu waziri. Tangu Boke Munanka alipotoka hatujapata waziri yoyote, ametuletea. Na Magufuli anajua mkoa wa Mara ulivyo, ndio uliozaa Julius Kambarage Nyerere, mwanzilishi wa taifa la Tanzania, lakini ni masikini mkoa huu. Katuma Mwita Waitara. Na mara nyingi mkoa wetu unakosa mawaziri kwa sababu sisi tunajipanga vibaya, hatujui kuchagua, hatujui kupelekea rais watu wanaowatuma.